Ewe wakati wa kuomba, wakati wangu kuomba, umeniletea furaha pamoja nao wenzangu nashirikiana na Mungu. Hapa nikae uso wa Mungu nimwone, kwako nitakungojea, ewe wakati wa kuomba. Wakati wangu kuomba, wa yako unishika kwa Yesu aliye kweli, aningojea kubariki. Tangu alinialika nimwamini kwa hakika, kwa wewe nitangojea, ewe wakati wa kuomba.
Tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye juu mbinguni, Muumba wa mbingu na dunia, mwenye utukufu wa milele, mfalme wa falme, twaja mbele zako kwa unyenyekevu, tukiwa nayo shukurani kwa yote ambayo umetendea katika maisha yetu, na zaidi kufanya kwa wana wako, lakini pia kwa kutuwezesha kuifika siku hii ya leo tukiwa hai katika uso wa dunia hii. Na si kuwa hai tu peke yake, bali tumejaliwa nafasi ya pekee ya kuwepo mahali hapa. Tumepata kibali machoni pako na ruksa maalum. Kwa sababu hii hatuna budi kusema asante, asante isiyopimika kwa kuhudhuria kwetu mbele ya madhabahu hii ya neema iliyo hai. Tutaweza kunufaika, tutapokea kile ambacho ni cha muhimu na cha thamani katika maisha yetu ya imani na ya roho. Maana tunapokea neno la uzima ambalo ni chanzo cha kutuongezea imani. Lakini pia tunapokea utakaso ambao unatufanya sasa tuwe na uhusiano mwema na shirika pamoja nawe. Tunapokea ushirika mtakatifu ambao unatufanya kuwa hai na uzima nafsini mwetu na kuwa ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tunapata pia baraka ambazo zinaendelea kututunza ili tuendelee kutumikia ipasavyo. Basi yote haya ni mambo mema kwetu na inatusukuma kuwa na shukurani. Basi naomba ufungue mioyo yetu tupokee kwa ukamilifu, macho yetu yaweze kuangaza kwa Roho Mtakatifu, masikio yetu tuende kusikiliza vyema. Tuunganishe na wapendwa wetu, vyombo vyote baraka, mpendwa mtume mkuu, mitume wetu wote, maaskofu hadi mashemasi, kaka na dada wote wanaojitoa kwa ajili ya kazi yako njema ya wokovu. Waimarishe wenye mashaka, watie nguvu walio dhaifu, wafariji wenye huzuni. Zaidi bariki kusanyiko hili, wabariki wana wako na wajaribu kuishi katika ushirikiano na umoja wa kikusanyiko. Baba wa mbinguni, tunaombea wilaya yetu ya Karagwe, bariki sisi wetu pamoja na wasaidizi wake wote, kaka na dada katika makusanyiko yote yaliyo ndani ya wilaya yetu. Tujalie kubaki katika ushirikiano na umoja wa imani, tuwezeshe kuwa washindi na wenye furaha daima katika chini ya jina lako katika kuishi kwetu hapa duniani. Tupatie nguvu ya kujitoa na kutumikia kwa ukamilifu. Tupatie na yale yote ambayo unaona inatufaa na yanayokupendeza, utufikie kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Ndugu wapendwa, kaka na dada, niwakaribisheni katika ibada hii. Pia niwatie salamu za upendo kutoka kwa mtume wetu, na salamu hizi zitukumbushe umoja na mshikamano wetu. Asubuhi ya leo ambayo ni siku maalum, siku ya Jumapili ya Mitende, tutakuwa na masomo mawili, lakini somo letu la msingi la kwanza linatoka Mathayo sura ya 21 na ni mstari wa 14 mpaka 15. Na lile linalofuata linatoka Zekaria 9:9, Zaburi 118:22 mpaka 26. Sasa nianze na hili la kwanza na hili lingine litasomwa na aliyeandaliwa. Na vipofu na viwete wakamwendea mle hekaluni, akawaponya. Lakini wakuu wa makuhani na waandishi walipoyaona maajabu aliyoyafanya, na watoto walipopaza sauti zao hekaluni wakisema, Hosana mwana wa Daudi, walikasirika. Naomba tukae. Tutaimba wimbo namba 27 wakati huo tunamkaribisha msomaji wa neno la pili. Ubeti wa kwanza. Ewe nuru yenye hisani, niongoze kwetu mbali nami ni gizani, niongoze. Sitakiona mbali onesha, hatua moja moja yatosha.
Nitasoma yale maneno ambayo ameyataja kama alivyotaja katika kitabu kile cha Zekaria sura ile ya 9 na mstari wa 9, lakini baadaye nitasoma Zaburi ya 118 mstari wa 22 mpaka ule wa 26. Ninaanza na ile Zekaria 9:9. Furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu. Tazama mfalme wako anakuja, ni mwenye haki, naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam, mwana-punda, mtoto wa punda. Zaburi ya 118 22 mpaka 26. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa BWANA, nalo ni ajabu machoni petu. Siku hii ndiyo aliyoifanya BWANA, tutaishangilia na kuifurahia. E BWANA, utuokoe, twakusihi. E BWANA, utufanikishe, twakusihi. Na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la BWANA. Tumebarikiwa toka nyumbani mwa BWANA. Neno letu linakoma hapo.
Asante sana. Kuna kwaya? Kama kuna kwaya basi tujiandalie neno tafsiri ya somo na wimbo 27 ubeti wa pili. Hapo kwanza sikujitakia neno hili, nilipenda kuchagua njia zake mwili, roho na mwili vilishindana, kiburi kilinishika sana. Ndugu wapendwa, kaka na dada katika Kristo, ninayo furaha kubwa sana kumshukuru Baba yetu wa mbinguni kwa ajili yangu na kwa ajili yenu ambaye ametuwezesha kuifikia siku hii ya leo, lakini tukajaliwa nafasi hii ya kuweza kukusanyika mbele ya madhabahu hii ya neema, ambapo tunapata yale mambo ambayo nimeyataja katika sala. Tunapata neno lake, tunapata msamaha na ushirika mtakatifu, lakini jambo la nne tunapata baraka za Mungu. Ndugu zangu wapendwa, katika siku ya leo ni siku maalum, siku ambayo Bwana Yesu aliweza kuingia Yerusalemu kwa kishindo kikubwa, kwa bashasha na nyimbo na nderemo, kwa utukufu mkubwa ambao tayari ulishawekwa katika utabiri wa manabii Umesikia kutoka Zekaria, umesikia kutoka Zaburi. Si kwamba jambo alilofanya lilikuwa ni la kushutukiza, lilikuwa limeandikwa kwa ajili yake. Na wakati hayo yanatokea, Yesu alikuwa hajaja hapa duniani. Basi alitokea mapema ili akija kutimia pasiwepo maswali. Mtu asijiulize, asiwe na mashaka juu ya hicho kinachotokea ama kinachotendeka. Ndugu zangu wapendwa, baada ya Yesu kuingia Yerusalemu, tunaona hapa alifanya mambo makuu ya maajabu. Aliponya watu hapa. Lakini baada ya kufanya hivyo, wale wakuu wa makuhani ambao walikuwa na sifa ya kutangaza kazi ya Bwana, kutangaza sheria ya Bwana, kudumisha sheria ya Bwana, kudumisha utaratibu wa kumwabudu Mungu, ndio walikuwa wa kwanza kukasirika na kutaka auawe. Na haikupita siku nyingi, kwa sababu ukiangalia kuanzia leo kufikia Ijumaa, tayari Yesu alikuwa ameshaandaliwa kesi ya kubambikiza na hatimaye kukamatwa na kuweza kuuawa msalabani. Lakini hayo yote pia yalikuwa yameandikwa kwa ajili yetu, maana kwa kupigwa kwake sisi tuliokolewa. Basi wapendwa, mnaweza mkawa na maswali ya kujiuliza. Mnaona hii siku ya jana, kama ukiuliza kitu ambacho kilikuwa na soko kubwa sokoni, ni yale matawi ya miti enkindo. Sasa sijajua kama dunia nzima ina hivyo vitu, sijui. Sasa wamenunua sana hivyo vitu ili leo washike makanisani. Sasa sisi bila shaka kuna watu wametokea huko, mnaweza kuwa na maswali, sisi mbona hatuyashike hayo matawi ya miti? Mbona hatufanyi hivyo? Haya ni maigizo tu, lakini hayawezi kumfanya mtu kuwa na imani safi. Imani haitokani na hayo matawi. Imani haitokani na kuweka kutandaza nguo. Wote waliofanya hivyo ndio waliomgeuka na kuanza kuimba nyimbo za asurubiwe. Sasa unaona sasa kushika matawi kwao kulikuwa hakuna maana yoyote. Sisi tunachopaswa kuwa nacho, tunapaswa kuishika imani ya kweli ndani ya mioyo yetu, kutambua kile ule ujumbe muhimu uliokuwamo kwa Yesu kuingia Yerusalemu. Kwa nini aliingia na alikuwa na makusudi gani? Haya ndiyo ambayo tunapaswa kuyafahamu. Kabla hajaingia Yerusalemu, alifika mlimani akaulilia mji sana ule wa Yerusalemu. Alilia, E Yerusalemu, E Yerusalemu, uowaye manabii na wale wanaoleta ujumbe kwako na kuwakamata na kuwafunga na kuwatesa, ni lini utaacha kufanya hivyo? Kama ungelijua, laiti kama ungelijua ya kupasayo kutenda. Kama yeye alijiweka kuwa mfano, kwamba alijiweka mfano wa kuku, kama anavyowakusanya vile vifaranga kwenye mbawa zake. Alisema yeye anakuja kama mfano wa kuku anavyotaka kuwaokoa, maana kuwaficha kwenye mbawa zake, lakini hawakutaka. Ndugu wapendwa, yawezekana watu wanamuimba Kristo, wanamuimba Mungu kwenye vinywa, lakini kwa matendo yao wanamkana dhahiri, hawako naye kabisa. Matendo yetu ndiyo yanayoonyesha kabisa kwamba sisi kweli tumemwamini Kristo. Tusimuimbe kwa midomo na tukamkana kwa matendo. Yeye mwenyewe anasema watawatambua kuwa ninyi ni wanafunzi wangu kwa matendo yenu, si kwa maneno yetu. Tunaweza kujipamba sifa ambazo hatuna. Ukisema sifa nzuri, wewe ni mtu mzuri, lakini matendo yako yakaonekana ya hovyo, sasa sifa yako itakuwa haipo. Ndugu wapendwa, sifa yetu ya kwanza lazima tukubaliane na utii kwa Mungu. Tumkaribie Mungu naye atatukaribia, lakini vile vile mwovu shetani atatukimbia. Kama unataka kuwa rafiki na shetani, jizoeze kuwa mbali na Mungu. Jizoeze kuwa mbali na ibada. Maana unapohudhuria ibada unakuwa katika shirika pamoja na Mungu wa utatu. Kila ibada tunaanza katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini pia maneno ya Yesu mwenyewe anasema, wanapokusanyika wawili ama watatu kwa jina langu, nami nitakuwa katikati yao, nitakuwa pamoja nao. Na katika Ebrania sura ile ya 13 kama mstari wa 6 hivi na kuendelea, anasema tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watakatifu. Sasa kukusanyika ndiko huku. Kukusanyika kwetu tunakusanyika kwa ajili ya kuonyana na kuelekezana katika misingi sahihi ya kumwabudu Mungu na kumwamini linavyostahili. Wapendwa, katika ulimwengu tunamoishi tuna vikwazo vingi, Tuna misukosuko mingi, tuna mambo mengi ya ajabu ambayo haya yote hayapo kwa ajili ya kutufanya sisi tuwe bora kwa Mungu. Yanataka kutuzoofisha, kutuweka kwenye utengano na Kristo, kutuweka kwenye utengano na ushirika pamoja na Baba yetu wa mbinguni. Sasa kama unapenda dunia pia unakuwa adui wa Mungu. Kwa hiyo tunachopasa kuelewa leo ni kwamba huyu Kristo aliyeingia Yerusalemu, tubaki upande wa wale mitume na wanafunzi wake, jinsi walivyoishi wao, kwa kuwa waliambatana naye. Pamoja na hayo yote yaliyotokea, asurubiwa na nini, wao kwa upande wao hawakushiriki mambo hayo, walibaki na Kristo wao. Sasa sisi hata kama tunapitia katika misukosuko katika dunia hii, tukubaliane kushikamana na Kristo kwa hali yoyote, hata kama ni hali ya furaha ama hali ya huzuni, hali ya mateso na dhiki, tusiache Mungu wetu, tusimwache Kristo wetu. Kwa kulitaja tu jina lake Yesu, hata wasio na haki limewasaidia kulitaja. Sasa sisi wenyewe ambao tuna haki hiyo, tumekuwa ndugu zake, tumekuwa wana wa Mungu, tunashindwa nini kulitaja? Je, unapokuwa na shida unajua kujiombea wewe? Unajua kuomba? Ama wakati mwingine tunaomba hata vibaya. Uombi msaada wa Mungu, uombi kuwabaki chini ya mkono wake ulio hodari, uombi akushindie majaribu. Lakini kwa sababu tunazo tamaa nyingi, wakati mwingine Yakobo anasema, wakati mwingine mnaomba vibaya, hata mkiomba hampati kile mnachohitaji kwa sababu mnaomba vibaya. Kwa nini? Mnaomba kwa ajili ya tamaa zenu ili mkipata mtumie kwa tamaa zenu. Sasa inawezekana tunaomba namna hii. Na hali hii inajidhihirisha wazi kwamba kwenye hizi ibada za katikati ya wiki, wewe ukitaka kupima kwamba maombi yetu wakati mwingine tunaomba na sisi vibaya, ndiyo hiyo. Kama kweli umeiombea ibada, umemuomba Mungu akusaidie, akujalie afya, akujalie utii, unyenyekevu, uaminifu kwake, alafu ibada katikati imefika, kwenye madhabahu uonekani, hekaluni ama kanisani uonekani. Sasa utasema mimi ninaomba vizuri? Yayo ni maombi mazuri. Unamwomba Mungu akusaidie, ubaki mtiifu kwake, mwaminifu kwake, akupatie nguvu tena za imani, alafu ibada inafika huonekani. Wewe si mgonjwa, hata kama ungekuwa mgonjwa, kwa nini usifanye mawasiliano? Ukapiga simu kwa shemasi, ukapiga simu kwa kuhani, ukapiga simu kwa muumini mwenzako, mimi ni mgonjwa, sitaweza kuhudhuria, tafadhali mniombee huko. Mnafanyaga hivyo? Inawezekana maombi yetu hayawi yenye msingi na ya maana. Tunaomba kwa ajili ya tamaa ya mambo ya dunia. Unaomba magari, unaomba pesa nyingi, unaomba majina mazuri, kufaulu mitihani, kuajiriwa na kadhalika. Tunaomba mambo hayo, lakini hayana msingi na hayana maana kwetu. Cha maana ni huyu Kristo aliyejitoa msalabani kwa ajili yetu. Hii ni njia ya kwenda msalabani. Kuanzia hapa siku ya leo, Yesu hakupata tena nafasi ya kuwa huru. Alianza kusongwa sana na mawazo, akiwaambia mitume wake kilichokuwa mbele yake. Hata Petro akafikia hatua ya kumshawishi. Sasa kama umeshajua kwamba unakwenda kufa, kwa nini sasa uende kufa msalabani? Kwani usiache huko kwenda? Na kama ni hivyo basi sisi tuko tayari kukupigania. Sasa Petro alikuwa anasema hayo kwa upendo wake alikuwa nao na Kristo, lakini maneno yale hayakuwa na msingi wa kimungu kwamba yataweza kutimizwa. Ule ushauri haukuwa ushauri wa Yesu kwamba haukubali. Hata kama ulitoka kwenye upendo wa Petro kwamba alimpenda Kristo, alimwambia maneno ambayo kama tungeliambiwa sisi ndio hapo ilikuwa ni mwanzo kukata tamaa na kukimbia, labda tuseme. Kwa sababu alipomwambia kwamba hakika hawatakuua, tutakupigania, Yesu alimwambia Petro, rudi nyuma shetani. Hivi ninyi mtu kama ni kuhani tuseme, umenishauri ushauri fulani, nikakwambia rudi nyuma shetani, wewe muumini wa hapa, hivi utahudhuria tena ibada inayofuata? Si utakwenda moja kwa moja? Sasa Petro aliambiwa neno hilo, rudi nyuma shetani, kwa kuwa mawazo yako si mawazo ya kimungu bali mawazo ya kishetani. Je, waweza kukinywa kikombe nacho kwenda kunywa mimi? Mwambia basi ninayofanya sasa ninyi hamtayafahamu kwa sasa, ila baadaye mtayajua. Haya maneno ambayo yameambatana na tukio hili la kwenda msalabani. Lakini Petro aligangana. Alipogangana akamwambia Petro, hasa hapo alikuwa amekaribia Kwenye ile Alhamisi amekaribia sana. Alipowashirikisha ilikuwa ni Alhamisi, ule ushirika. Nafikiri somo tayari tumeshalipitia. Lakini kilichotokea pale baada ya kuwauliza kilichokuwa kikiendelea, tunaona Petro alimwambia kama ni watu kukukana, mimi siko tayari. Niko tayari nife pamoja na wewe, lakini sitakukana. Sasa Yesu akamwambia, Bwana Petro, mwili kangu kugambira mazima. Kabla ya jogoo kuwika utakuwa umenikana mara hizo mara tatu. Sasa kwa nini huyu Petro anaonekana na ujasiri halafu anaonekana pia mwoga baadaye? Ni kwa sababu alikuwa na ule ubinadamu. Na sasa huo ubinadamu ndio tunaopambana nao sasa. Usije ukajiaminisha kwamba umesimama vizuri, huo ubinadamu unao, ule udhaifu unao. Na huo udhaifu unatokana na nguvu za mwovu. Sasa tunahitaji sana tugangane kwa Kristo ili tushinde hiyo hali ya ubinadamu, hiyo hali ya kushambuliwa na mwovu. Hiyo inaweza kumshika yoyote. Petro huyu aliyekumbana na janga hili alikuwa ndiye mtume mkuu wakati huo. Sasa kama sisi hatuko tayari kubaki wanyenyekevu chini ya mkono wa Mungu, yaweza kutukuta na sisi. Sasa hatuna ubavu sisi wenyewe wa kuyashinda majaribu haya, wa kuyashinda mashambulizi haya ya mwovu, ikiwa tunaachana na kushikamana pamoja na Bwana wetu. Kwa ndugu wapendwa, tujiandae sasa kwa ajili ya sikukuu ya ile ya Ijumaa Kuu, ambayo ndio siku maalum sana Bwana Yesu alipotulipia deni msalabani, lakini pia siku ya Jumapili inayokuja ambayo ni Pasaka, ambapo Kristo alifufuka ndani ya siku ya Pasaka. Lakini pia niwape dodoso kidogo kuhusiana na Pasaka. Pasaka si kwamba ilianzishwa na Yesu mwenyewe. Pasaka ilianzia wakati ule wa Musa, wana wa Israeli wanatoka nchi ya Misri. Na Pasaka hii ilikuwa ni sherehe maalum ya kushangilia, aidha kusherekea ushindi Bwana aliwapatia kuvuka mto wa Yordani kumkimbia Farao. Na kile kitendo Mungu alichokifanya cha kuangamiza majeshi ya Farao na Farao katika mto Yordani. Sasa hii yote ilikuwa ni sehemu ya kuwafanya wawe na furaha ya kushangilia hiyo Pasaka yao ya ushindi dhidi ya kile ambacho walipaswa kutendewa. Sasa tafsiri ya Pasaka ni ushindi. Ndio tafsiri yake. Walishangilia ushindi. Sasa Yesu amefufuka kwenye siku ya Pasaka ambao waliona wamuue kabla ya Pasaka, sikukuu yao ya ushindi walioifurahia, ili asije kuleta rapsha kwenye sikukuu, wakamuua mapema ili kuja kufikia sikukuu kidogo ile hali imepoa na imesahaulika. Lakini naye akafufuka siku ile ya ushindi. Kwa nini anafufuka siku ya ushindi? Ina rekodi na ina historia ndani. Ameshinda mauti na kuzimu. Kwa sisi Pasaka yetu sio Pasaka ya kimwili, ni Pasaka ya kushinda mauti na kuzimu kwa kupitia jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ametutangulia namna hii, basi yeye ndiye mshindi wa mauti na kuzimu. Kwa kwenda kushiriki mwili na damu yake, tunapata nguvu hiyo ya uzima wa nafsi zetu na kushinda mauti na kuzimu. Lakini pia mnaweza mkasoma maneno hayo, msije mkafikiri ni ya kwangu natoa kinywani. Mnaweza mkasoma maneno hayo katika Ibrania sura ya 2 mstari wa 13 14, lakini vile vile Mathayo sura ile ya Yohana sura ya 6, Yohana Mtakatifu sura ya 6 kuanzia mstari wa 53 mpaka 54. Taona hayo maneno yasema kwamba yamewekwa hapo. Kwa hiyo ndugu wapendwa, tukiishi katika maisha ya uaminifu, maisha ya unyenyekevu, tukitambua hizi siku maalum hizo mbele yetu kuanzia leo na hiyo Ijumaa inayokuja, lakini vile vile Pasaka yenyewe, tutakuwa tukizingatia sana ndani ya mioyo yetu, tukaziweka kwenye matendo ya mioyo yetu, zitakuwa na manufaa kwetu. Tusiingie kwenye sikukuu kwa kusherekea kuvaa vizuri na kula vizuri. Andaeni sadaka zenu maalum katika ratiba zenu za manunuzi, iwe namba moja na mambo mengine yafuate. Ukikosa nyama ni vizuri zaidi kuliko kukosa sadaka ama shukurani siku ya Pasaka. Ukikosa kula wali au wali mchafu ambao wamezoea watoto, lakini ukala ndizi ukapata shukurani yako kwenye siku hizo, utakuwa umefanya jambo la maana. Kwa kuwa Pasaka yetu si Pasaka ya mwili, ni Pasaka ya nafsi zetu, ni Pasaka ya ukombozi wetu, ni Pasaka ya wokovu wetu. Kristo hakuja kwa ajili ya mwili, amekuja kwa ajili ya kuokoa nafsi zetu. Sisi tumepata kuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo kwa sababu tumezaliwa katika maji na katika Roho.
Kila mmoja wetu atambue, aangalie kwa undani, amuombe Mungu amjalie busara, hekima na maarifa ya kuangalia kilichomo ndani yetu, sio kilicho nje. Usiangalie miili huu. Ukiangalia mwili utaanza utafikiria fulani amefanikiwa, fulani ni maskini, fulani sio kafanya hivi. Utaangalia mambo hayo, lakini hutaangalia ufanisi na ushindi na wokovu na thamani ya nafsi ambayo inaandaliwa kuishi na Mungu milele. Tuangalie hicho kwa ndani zaidi. Wasio na uwezo, wenye uwezo, wenye elimu na wasio na elimu, wote tunasawazishwa katika hiyo hali ya roho na nafsi ya ndani. Mambo ya nje tunaweza kutofautiana, lakini mambo ya ndani tuko sawa, ni haki sawa. Kila mmoja anayo haki ya kuurithi uzima wa milele ikiwa atabaki mwaminifu na kuilinda imani mpaka mwisho. Bwana wabariki sana. Amen.
Amen.
Tutaimba wimbo wa toba namba 55, ubeti mmoja tu wa kwanza. Tujiandae sana kwa ajili ya sala ya toba ambayo Bwana alitufundisha.
Ni
Wako Bwana umeniita, kwako kuna msamaha. Ninayo hamu moyoni mwangu kuwa karibu nawe. Uniweke niwe karibu nawe, niwe karibu sana. Uniweke niwe karibu nawe, ufungamane nami. Tusimame. Ndugu wapendwa, sasa tunakwenda kuomba sala hii ya toba ambayo Bwana wetu alitufundisha, lakini pia ninapenda tuingie tukiwa na ufahamu mzuri. Tusiimbe sala hii kama wimbo wa kawaida. Tuende kuomba tukiangalia ndani ya mioyo yetu. Yawezekana tumekosea kwa kusema, tumekosea kwa kufikiri, tumekosea kwa kutenda, na wakati mwingine kukosa kuhudhuria ibada. Haya yote tunaweza kuyachukulia ni mambo ya mzaha, lakini ni mambo ambayo yanaweza kututenga na upendo wa Mungu. Kwa hiyo kila mmoja aombe akiwa na nia ya kubadilika kuwa katika hali inayostahili. Sasa tuombe.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, na waletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa. Amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen.
Amen.
Baba yetu mwenye huruma na upendo, tunakushukuru sana kwa ajili ya utakaso wa mioyo yetu. Asante kwa kutuondolea mizigo tulikuwa nayo, sasa tuko huru na safi. Tunayo haki ya kusogelea meza ya ushirika mtakatifu. Tupatie kipawa hiki cha kusamehe kiendelee kutimizwa kwetu. Tuwe tayari kuwasamehe wale wote wanaotukosea siku kwa siku, hata saa kwa saa. Utufanye kuwa kamilifu na kubaki kwenye kustahili ya ufalme wako. Tuongezee nguvu katika imani, tuongezee furaha na upendo, tuendelee kujitoa na kutumikia kwa ukamilifu. Tubaki kuwa vyombo na vifaa bora mkononi mwako kwa ajili ya kutumika kuleta sifa, heshima na utukufu kwa ajili ya jina lako. Tupatie yote hayo kufuatana mapenzi yako. Utusikie kupitia jina mwanao mpendwa Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Na sasa tutasherehekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa. Tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, natakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu hii ya kipekee na milele Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa maana Bwana alitoa mkate na divai akishukuru akisema, huu ndio mwili wangu unatolewa kwa ajili yenu, Na hii ndiyo damu yangu agano jipya inayomwagika kwa ajili ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni kwa kunikumbuka. Maana kila mnapokula mkate huu na kunywa divai hii, natangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen.
Amen.
Mwili na damu Yesu kwa ajili yako. Amen. Mwili na Yesu kwa ajili yako. Mwili na Yesu kwa ajili yako.
Amen.
Naomba tukae. Wakati wa ushirika tutaimba wimbo namba 59. Sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu.
Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako.
Ibada yetu imekamilika. Tusimame tushukuru. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya ibada hii. Asante kwa neno la uzima, utakaso wetu na ushirika mtakatifu. Tumefika mwisho wa ibada hii, si mwisho wa maisha yetu na sio mwisho wa uhusiano kati yetu na wewe. Tutaendelea kusifu na kutukuza jina lako tutakapopata nafasi kama hii. Lakini pia tunaomba msaada wa jeshi lako la malaika wakati wa kuondoka hapa kwa ajili ya ulinzi, turudi nyumbani salama. Wapo ambao wataendelea na ibada ya pili wakiwemo wahudumu. Tunaomba msaada pia kwa ajili ya baraka na ujasiri kutoka juu, uwezo wa Roho Mtakatifu ufanyie kazi hii ya wokovu, uendelee kujazwa ndani ya watumishi wako wote. Tusaidie kubaki katika moja mshikamano wa imani, tupatie maarifa na hekima kwa ajili ya kuendelea kutafakari zaidi juu ya mapenzi yako na kuifuata njia hii sahihi ambayo umetuwekea ya wokovu wetu na uzima wetu, ambayo ni kupitia katika imani ya kimitume katika jina la Yesu Bwana wetu, hatimaye kufikia kwako. Tupatie maarifa hayo ya kutambua hayo yote yaliyo mapenzi yako, Na utujalie kubaki waaminifu na unyenyekevu sote kwa wakati wote wa maisha yetu. Pia tunaomba upokee shukrani za wana wako ambazo wamekutoa kwa ajili ya kazi yako njema ya wokovu. Ubariki kilichotolewa na wote waliotoa, vyanzo vya mapato ambapo wana wako wanapata kipato. Imarisha uchumi wa kila mmoja, fungua milango kwa ajili ya fursa hata zile ambazo hazijaonekana, basi wana wako waweze kuziona kuzitumia, ili waweze kuwa na kipato cha kukidhi mahitaji yao, lakini kuweza kupata shukrani kwa ajili ya kuendeleza kazi hii ya Injili inaenda hapa duniani ya kuokoa watu wote, kwa kuwa malengo yako na upendo wako ndio huo, kwamba watu wote wapate kuokolewa. Tupatie ujasiri wa kutangaza sifa zako kwa matendo na kwa maneno. Tuwe tayari kujitoa kushuhudia, kuwasaidia walio katika giza kuiona nuru yako, hatimaye waweze kuokolewa. Tunaomba tujalie na yale yote ambayo ni ya muhimu na ya thamani, yanayotufaa na yanayokupendeza, tusikie kupitia jina mwanao mpendwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu na nyote. Amen. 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 Asante, naomba tukae. Tutamalizia ibada yetu na wimbo wa kwaya. Kwaya kama haipo bado tutaimba wimbo wa kwaya. Bwana ndiye mchungaji, ubeti mmoja tu wa kwanza katika nyimbo zetu za zamani. Bwana ndiye mchungaji wa maisha yangu, sitapungukiwa na chochote. Ananipa huduma za kiroho na mwili anifaa. Bwana wa upendo, kanisani, kanisani nitamwimbia, mitaani nitamtetea, gerezani nitamtukuza, pingu zangu atazilegeza, milango na milango yote ya gereza, nami nitajifungua. Asante sana, tumefika mwisho ibada yetu. Niwatakie kila laheri na baraka za Mwenyezi Mungu ziambatane pamoja nanyi. Sijasikia vizuri? Mmesemaje? Sasa jana tulikuwa na ibada na semina ya vijana. Kulikuwepo mama mmoja pale, kuna kasoko kadogo pale Nyakahanga. Mama huyu mmoja alikuwa na uwezo wa kuimba ndani ya soko, lakini sauti ikaenda mpaka Mrushaka. Mtu huyu mmoja. Sawa sawa. Anasema maneno anayosema wanaweza kusikia watu wote hata huko barabarani. Lakini ninyi mko wangapi hapa? Mnajua faida ya amina? Mnaijua matumizi ya hilo neno? Wangapi mnafahamu? Wanaofahamu maana yake? Wengine ni wanadagia. Sasa mnaimba tu amina basi, hamjui maana ya neno hili. Sasa neno amina iwe hivyo kama ulivyosema, ina maana unakubali. Mtu akikutakia baraka unasema ndio, hiyo tafsiri yake. Amina, iwe hivyo, hizo baraka zije kwangu. Sawa sawa. Sisi tunapokeana baraka nyingi kwa nini? Vyombo vyenu vya baraka wanaitwa vyombo vya baraka. Kwa hiyo sisi tunashurutishwa kuwapatia baraka. Mzikatae msizikatae, tunaziwapa. Sawa sawa. Kwa hiyo yule anayezikubali anaondoka nazo. Asiyezikubali haya zinabaki. Ukisema amina unakubali. Ukikataa umekataa. Kwa mfano ukisikia dhambi zenu zimesamehewa, ukashindwa kusema amina, unabaki na dhambi zako.
Sawa sawa. Mjizoeze kuimba kwa sauti, tena itoke ndani, sio ya kinyongonyongo, ya hafifu hafifu, uitoke kwa nguvu. Sawa sawa. Hata ile ame mara tatu ya mwishoni nayo itoke kwa nguvu. Inaonyesha uhai wenu na ukuaji wenu. Lakini mnapoonekana kunyongonyea kunyongonyea, na nataka sitaki niwaogopeshe, lakini Yesu anasema hakuna kilicho kinyonge kitakachoingia katika ufalme wa Mungu. Sawa sawa. Tangu ubatizo wa Yohana, ufalme wa mbinguni upatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wafanyaje? Wauteka. Kwa hiyo kwa Mungu hakuna vinyonge. Mjitahidi kuepukana na unyonge. Sawa sawa. Hapo mnamuogopa Mungu. Si nyumbani kwenu? Muwe huru, muwe na amani. Sawa sawa. Hata baada ya